Habari za leo ndugu jamaa na marafiki wote mnaofuatilia kurasa wangu wa YouTube. Basi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia siku nyingine tukiendelea na masomo yetu mazuri au vipindi vyangu mnavyopitia hapa YouTube. Basi leo nimewaletea mti mmoja ambao unaitwa matulatula au kwa jina lingine wanaita ndulele. Matunda haya au mti huu katika mwendelezo wangu wa tiba na masomo mengi, basi utajifunza vitu vizuri na masomo mazuri. Matulatula au ndulele zina kazi nyingi sana kitiba. Pia mti huu ni dawa nzuri sana kwa tatizo la meno, pia unatibu, pia unaondosha wadudu katika meno yako. Kama meno yanakusumbua ni dawa nzuri sana. Pia mti huu ni dawa nzuri sana kwa maradhi mengi, nikizungumzia maradhi ya uchawi, nikizungumzia maradhi ya kulishwa vitu vibaya, nikizungumzia maradhi ya kuwa una kidonda katika mwili wako, pia ni dawa nzuri. Nikizungumzia maradhi ya kuumwa au upele ni dawa nzuri pia. Maradhi ya kisonono, kaswende na magonjwa mengi ya zinaa, hata HIV ni dawa nzuri sana. Dawa hii ukiichukua na ukachukua dawa hii ukachukua na ukachukua na katani poli na ukachukua kuna majani fulani yanapenda kuota karibu na maji maji, na nitawaletea somo hilo. Ni dawa nzuri sana kuongeza CD4 na kuua wadudu wale ambao kwa wale wenye magonjwa ya ukimwi. Hii ni dawa nzuri sana. Pia ina masuala mengi sana. Dawa hii ina matumizi mazuri na ina kazi nyingi sana. Pia matunda yake ni kinga cha kuzuia wachawi au watu wabaya. Mtu unaweza ukajenga mji wako, nyumba yako, ndugu yangu, unapotaka kujenga nyumba yoyote ya bati, basi kinga katika eneo lako unapotaka kuanza msingi, ili mradi umalize nyumba yako kwa usalama. Utakapokuwa hujakinga nyumba yako, basi utapata matatizo mengi na utamaliza kujenga nyumba yako. Maana kuna watu wana husuda, wana kiwivu, wana kijicho, wanaweza kukuonea ubaya ili usimalize nyumba yako kwa usalama. Basi nakushauri ukitaka kufanya, basi kinga nyumba yako na matunda yao unaweza kuweka katika kona za eneo lako la nyumba yako unayoijenga. Pia unaweza ukaweka mazindiko yapo mengi ya kuweka na kuzuia wachawi na watu wabaya wasiweze kuleta madhara katika eneo lako la ujenzi. Pia nakufundisha somo hili linaweza likakusaidia na likawa zuri na likawa la faida kwako na likakuletea matunda haya. Pia kama wewe unataka kusafiri au unataka kwenda ugeni, basi ufike kwa usalama. Unachotakiwa kufanya wewe, rusha tunda lako upande wa mashariki jua linakotokea, na upande wa magharibi jua linakozamia, na upande wa kaskazini na upande wa kusini. Ina maana pande nne za dunia. Alafu omba, basi safari yako utafika vizuri.